Wengi wa wakazi wa Webuye hii na wale ambao walikuwa wamekuja kufanya kazi sehemu hii, wengi walifariki.
Harufu hiyo ndio tuling'ang'ana nayo, harufu hiyo tena uchafu hiyo, hii fumbi hiyo, ile ambayo walikuwa na shaka shaka hii sijui nini hiyo, ndio tuling'ang'ana nayo mpaka tukasema kama nyinyi hapana funga, ni vita tu.
Kuna vitu kama baada ya muda mrefu kuona kwako, kuna saa zingine kuna kuwa affected, kuna ile uzazi, saa zingine kama ni kijana mdogo, example kama plant kama chlorine unapata ina affect mtu, kijana kuzaa kwa upande wa uzazi.
Hatuko tunaamini a giant company like this inaweza anguka. Hizo ni rumors, kwa sababu tangu tuzaliwe Pan Paper haijawahi simama hata ati ngurumi.
Kifua inakuwa tu kama imekauka mpaka niombe maji nikunywe, nianze tena ndio nianze kupumua vizuri.
Ni mji ambao kwa wakati mmoja ulikuwa maarufu sana nchini Kenya na hata katika ukanda wa Afrika Mashariki kwa kuwa na kiwanda kikubwa na cha pekee cha kutengeneza karatasi. Sifa zake zilienea kote, mji wa Webuye ukawavutia watafiti, wasomi na wawekezaji. Hali ya maisha hapa ilikuwa sawa, pesa hazikuwa zimewapiga wenyeji chenga kama ilivyo sasa. Ujio wa kiwanda cha Pan African Mills almaarufu Pan Paper Mills ulikuwa baraka kubwa kwa wakazi wa jimbo la Bungoma, wakati huo likijulikana kama wilaya ya Bungoma. Waliozaliwa hapa wanakiri kuwa kwa wakati mmoja maisha hapa yalikuwa mazuri sana, wasingetaka kuondoka. Job Shiundu aliyekuwa meya wa kwanza wa Webuye ni miongoni mwa waasisi wa kiwanda cha Pan Paper. Kwa udi na uvumba walichuana na vikwazo vyote kuhakikisha kwamba kiwanda hiki kinaanza kazi ili kuwafaidi wenyeji na hata wageni.
Ilikuwa just a mere market. Na serikali ndiyo ilinunua udongo ya watu, community ya hapa yote ndiyo ilinunua. Ilinunua kama mimi niko hapa tu, hata mimi ndio nilikuwa na support nini, nilikuwa nafanya kazi pamoja.
Uchumi wa Webuye ulikuwa kwa kasi na kwa kiasi kikubwa. Nafasi za ajira zikaongezeka maradufu. Waliokuwa na kisomo na wale ambao hawakuwa wameiona milango ya darasa pia wakapata kuajiriwa.
Nilikuwa nafanya na karibu watu chini yangu watu 60, kwa sababu kuna shift A, B, C. Watu wanaingia kwa shifts. Na saa hiyo hata kulikuwa ukiongezea na contractors wenye wanakuja sasa, pengine kuna shutdown ama maintenance, ile weekly maintenance. Sasa mpaka contractors wanatoka nje. Sasa unaona wafanyikazi wanakuwa wengi tena.
Kufunga kiwanda kama unajua hapo ni kitu ambao ni kama mshtuko, kwa sababu huwa haikuwa kitu ambao wafanyikazi walikuwa wanatarajia kwamba kiwanda itafungwa.
Wakati kiwanda kilifungwa, maisha ikabadilika. Tukaona kwamba wale ambao wanafanya biashara hasa wapangaji na wale ambao wanakodi nyumba sasa zikakosa wateja. Hasa hata mimi hapa niko na nyumba na haina wateja kwa sababu Pan Paper ilifungwa. Na ukiona kwamba wale ambao walikuwa wanapata mapato yao katika hiki kiwanda vile isimamishwa, nao watu wengi wakakufa. Watu wengi wakakufa kwa nini? Walikufa kwa sababu mapato yao ikarudi chini na maisha ikawa mbaya.
Aidha, lipo tatizo ambalo wengi hawakulijua mapema. Hili lilisalia kama usiku wa giza na wakaja kujutia baadaye. Kiwanda kilikuwa kikiwapa wenyeji pesa na kukata maisha yao kama msumeno. Taka za kiwandani pamoja na moshi zilikuwa zikiwaimbia wenyeji mbolezi na kuwapeleka makaburini polepole. Tamaa ya pesa na maisha bora ikaziweka familia katika hatari kubwa za kiafya na kulazimu waasisi kuelekea mahakamani kushurutisha kiwanda kifungwe.
Pan Paper ilipoanza ilikuwa na matatizo. Sio walikuwa wanatumia mawe ya aina gani ya kushaka, na hiyo kushaka ilikuwa ndio inaleta fumbi. Fumbi. Kwa hivyo sasa ilikuwa maneno hata tulistakana kwa koti. Mimi nilistaki hao kwa koti. Hiyo kifumbi, kuhusu hiyo kifumbi. Hiyo walikuwa na Wanashaka mawe, mawe naleta kifumbi. Hapa ilikuwa white. Raha ilikuwa hakuna hapa.
Kiwanda kikiendelea kutema sumu hewani, walioumia wakiwa ndani wakakabidhiwa mzigo mzito watakaoishi nao hadi kifo kiwakumbatie. Richard Wanjala alikuwa anafanya kazi katika kiwanda hiki. Matembezi yake sasa ni shida. Kiwanda kililamba afya yake na kuitema kama moshi mzito hewani. Ulezi na uzazi kwake sasa ni kibarua.
Wakati niliingia kwa kiwanda cha Pan Paper, nilikuwa mtu wa afya sana. Na nilipotoka huko kwa saizi siwezi lima, siwezi fanya kazi yoyote, mimi hukaa tu, kaa stagnant. Hata unaponiangalia hivi sasa, huu mwili wangu ni mdhaifu. Zile chemicals zenye zilikuwa kule ndani tulikuwa tuna inhale, sasa ni kama ni turu. Sina nguvu kimwili. Hata sasa ukisema tuende tufanye kibarua mahali popote siwezi fanya. Kutembea kwangu pia ni hafifu. Inafika mahali kifua inakuwa tu kama imekauka mpaka niombe maji nikunywe, nianze tena ndio nianze kupumua vizuri. So that's why inapatikana nimekaa tu mahali kama mtu mwenye hata sina mwelekeo. Kama wakwe ndio wanasaidia watoto wangu sana. Wakwe ndio wanasaidia.
Hatua chache kutoka kwa mabati anayoishi ndani Richard, Mama Joina Waswa anachuana na mzigo mzito wa maisha. Aliachwa na vitu viwili tu baada ya mumewe kuondoka, hili kaburi na mzigo wa maisha. Mumewe alitangulia mbele ya kiti cha hukumu baada ya kupata matatizo ya kupumua.
Pepe ilianza mwaka wa 72, ilikuwa mimi hapa, lakini niliona moshi ilikuwa nyingi, ilikuwa natembea hata sikuwa sisi nanusia nende Pan Paper, kwa maana hata mzee alikuwa anakonjeka, ugonjwa ilikuja kwa kifua, inauma kifua tena miguu ikakuja kafura miguu yake, alafu ugonjwa naanjia hapo.
Simulizi zake zinashabihiana na maelezo ya Justin Simiyu, muuzaji wa matunda kando ya kiwanda cha Pan Paper. Pindi giza linapobisha, mkondo wake wa kupumua hupitia kazi nzito ili afike siku inayofuata. Yote haya yakichangiwa na moshi kutoka katika kiwanda hiki.
Nimefanyia hapa biashara miaka kuenda 18, na tangu nilipoanza hapa, hii kipande ilipokuwa inaendelea imekuwa affect na shida mbalimbali. Hasa mimi nilianza na allergy na tena nikawa asthmatic, na kwa hiyo muda yote hata tangu ifungwe tena wakuja wafungue, hatujaona usaidizi wowote watu wakikutembelea wakikusaidia kwa ajili ya matibabu. Hii kutoa harufu ama kutupa harufu ilikuwa masaa ya jioni na asubuhi mapema kabisa. Harufu ilikuwa inatoka mingi, na tena kuna chemicals ambayo zilikuwa wakichanganya sijui kwa miti zao hiyo, wakitoa makaratasi, tulikuwa na chemical kali pia ambayo ilikuwa inakuaffect. Hata mapati ilikuwa inatobolewa, ukijenga nyumba iwezi dumu kwa miaka 10.
La kutamausha ni kwamba kiwanda hiki hakikuacha vidonda vya afya tu, bali pia vidonda vya ndoa na fidia. Wakati wote jua linapotua, tumaini la wakazi wa hapa kurejelea maisha bora linazidi kufifia. Pesa hazipo tena, familia zimesambaratika, lakini ni wapi watakapoelekeza kilio chao?
Wengi walikosa mapato, na wale ambao wana survive walisurvive wakajiingiza katika visa kama hivyo, kwa sababu mapato haikuwa kabisa. Sasa wakakosa ajira na wakaamua kwenda area. Uhalifu sasa ukaongezeka tauni hii.
Hata wazazi wengi ilibidi wakosane kwa sababu hata wake walipotea, walinyang'anywa, wazee walinyang'anywa wanawake, sababu hauna pesa utafanya nini? Itabidi uache aende. Na visa za insecurity kakuwa mingi, ingawaje ilienda ikipungua na wakati.
Na tunaambiwa check ya fidia yenye unauliza iko tayari, ilikuwa Treasury, ilienda kwa Parliament wakamaliza supplementary, wakakubaliana kwamba kweli hawa wafanyikazi wa Pan Paper yafaa walipwe pesa yao, hawakufanya makosa. Ikatoka supplementary budget ikapelekwa Parliament sasa kwenyewe. Na unajua kitu kishapita supplementary budget ni rahisi sana ifaulu kwa Parliament wenyewe, wabunge wakapitisha, ikafika mpaka kwa Treasury. Sasa mpaka Treasury walisign Pesa iletwe. Mpaka wa leo sasa hivi bila uoga naweza kuambia cheki haijafika Webuye kutoka tu Nairobi. Pesa zetu. Hasa hizi nyumba sasa unaona watu wanakaa tu wakingoja.
Kama mzazi yangu alikufa baba, na alikuwa na throat cancer, but sasa hiyo inaletwa pia na moshi hiyo. So unaona kama hivyo, na sisi hata kwa sababu hatukujua mahali penye unaweza fuatilia useme hivi na hivi, unless watu wale wa kama venye mmekuja hivi, watu wa environment wakuje waanze kutembea kwa watu wakiangalia watu wenye walikuwa affected hivi na hivi, wakiassess then alafu waone venye wanaweza saidia wananchi. But all in all, watu hawaja saidi wako kwa mambo ya environment venye walikuwa affected.
Wataalamu wa mazingira na afya ya umma aidha wanaonya kuwa huenda chembechembe za moshi na kemikali nyingine zilizokuwa zikiachiliwa na kiwanda hiki zikiendelea kuwaathiri wakazi kwa kipindi kirefu hata baada ya kiwanda kufungwa.
Inachukua hata karne nzima kuweza kurudi katika hali yake ya kawaida iwapo tutarejelea kuzingatia kuangalia hali ambazo zinaweza kujaribu kunawirisha mazingira.
I was a student at a school neighboring Pan Paper, and when it would release that particular gas into the atmosphere, we could feel it almost 50 kilometers away. We could feel it when we were students. So far, the factory has stopped. But of course, when you pass through Webuye, you would still feel the sulfur scent around. So still it tells you that there's something that is going on. Measurements on the level of concentration of heavy metals along River Nzoia can as well be able to tell us that still there are some effluents that are being emitted into River Nzoia that are coming from the same factories.
Sheria zipo, mamlaka za kuhakikisha kuwa afya ya umma inalindwa zipo na zinafanya kazi. Je, ni nani aliyezembea kazini hadi kiwango cha raia kuathiriwa pakubwa na viwanda?
Sehemu ambayo iko karibu sana na Pan Paper, most of that area, na nyumba ambayo ziko huko ni mbaya sana, zingine hata si mabati za nyumba zimefanya nini, zimetoboka ama zimeharibika kabisa, zimeharibika kabisa.
Lakini sasa shida ilikuwa moshi juu. Hiyo moshi ikishatoka ikiingia ikienda hewani alafu mvua inyeshe inaanguka kwa mabati. Na corrosive process inaanza, mabati inaanza kurust. Sasa hii ndio ilikuwa shida.
Watu hawa wanafaa kupewa fidia. Maisha yao imeharibika, mashamba yao hawapati mimea. Kwa hivyo ni janga ambalo limewapata kwa sababu ya kupatikana katika ile mazingira ya kuwa na kile kiwanda. Kwa hivyo yale maisha yao ya awali au yale mambo ambayo kwa kawaida wangefanya na wangenufaika hawawezi, kwa sababu afya yao imedhoofika, mashamba yao haipati vitu vya kutosha ama vyakula vya kutosha sababu ya kuharibika kwa mito, vyanzo vya maji na maeneo mengine. Kwa hivyo kwa njia moja au nyingine inakuwa ni jukumu la serikali kuhakikisha ya kwamba watu kama hawa wamelipwa fidia, au jambo la pili ni kwamba wameondolewa katika sehemu ile na kupelekwa sehemu nyingine ambapo kuwa wanaweza anza maisha yao upya wakiweza kuzingatia hali yao ya kiafya.
Rais Uhuru Kenyatta alikifufua kiwanda cha Pan Paper mwaka 2016 chini ya usimamizi mpya, huku jina likibadilishwa na kuwa Rai Paper, na hata kutoa ahadi ya wafanyikazi zaidi ya 30,000 walioachishwa kazi katika kiwanda hicho kulipwa mshahara wa miezi mitatu. Hadi leo, kando na madhara waliopata wakiwa kiwandani, wafanyikazi hao bado wanasubiri fidia. Kutoka eneo la Webuye, jimbo la Bungoma nchini Kenya, mimi ni Kelvin Ogome.